Unakumbuka vizuri Yesu alipokuwa anasulubiwa msalabani, Wayahudi wanasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Pilato akasema mimi sioni hatia juu ya damu ya mtu huyu. Wanasema Bwana asulubiwe. Pilato akasema mimi naijua damu, mimi naijua damu. Hebu leteni bakuli la maji hapa. Mimi naijua damu, najua damu ina kawaida ya kufuata, damu ina sauti, damu inafuatilia, damu inazungumza, naijua damu. Wayahudi wanasema Bwana asulubiwe, anasema leta bakuli. Alipokuwa ananawa anaongea, anazungumza, damu yangu mtu huyu isiwe juu yangu. Wale Wayahudi wakasema iwe juu yetu na ya watoto wetu na ya ndugu zetu. Walikuwa wanajua damu inafuata, inaweza ikamfuata mtu. Kwa hiyo kuna mtu inawezekana damu ile uliyoimwaga kwa mganga wa kienyeji inakufuata wewe sasa, huyo huyo huyo, lakini wewe hujui. Unawaza Bwana, unajua mimi ni matatizo ya kikazi. There is no problem without the source. Matatizo ya ndoa, there is no problem without the source. Tatizo ya afya, damu inazungumza. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kwa damu ya Yesu inavunja mikataba ya damu kwa jina la Yesu. Hebu nisikie vizuri zaidi. Umekwenda kwa mganga wa kienyeji, kuna watu wanang'ang'ana ujikate wapate damu. Ndiyo maana kuna watu wanang'ang'ana wapate damu yako. Ndiyo maana mahala popote, ama ni nguo ama ni nguo yote yenye damu, mtu akipata ni ishu kubwa. Anaona dili hapa tunaye. Yaani wana wewe mzima mzima na akili yako na moyo wako na figo yako na kila kitu, wakipata damu. Kwa hiyo kunakuwa na mkataba wa damu kati ya shetani na wewe. Ana damu maana yake ako na wewe. Ana damu maana yake yuko na wewe. Ndiyo maana watu hawajui kwa nini njia ya Yesu msalabani imejazwa na damu. Njia ya Yesu msalabani imejazwa na damu. Kwa nini? Yesu anaanza bustani ya Getsemane, anaomba, anaomba, kinachotokea anatoka jasho kama matone ya damu. Damu inaanzia pale, inaanza kuzungumzia kuanzia pale. Damu ya Yesu inazungumza. Ndiyo maana Biblia inasema na Yesu mjumbe wa agano, na damu inenayo mema. Inanena mema. Hebu angalia kitabu cha Waebrania. Tusome haraka haraka kitabu cha Waebrania. Nataka leo niwafyatue mashetani walioshikilia maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Waebrania 12 na mstari wa 24. Kuna biashara zimo ndani ya vibuyu. Masikio yamo ndani ya vibuyu. Tumbo la uzazi kwenye kibuyu. Uso kwenye kibuyu cha mganga umewekwa pale. Lakini kanisani umeenda umeambiwa ni amani, ni kuabudu na kumsifu Bwana. Ndiyo, sawa. Uko ndani ya kibuyu sasa. Waebrania 12 kuanzia mstari wa 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, yaani Yesu mjumbe wa mkataba mpya. Unaona? Yesu mjumbe wa mkataba mpya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Damu inazungumza haizungumzi? Hii hapa inayoambiwa inanena mema ni ya nani? Ni ya Yesu. Inanena mema. Inasemaje? Waokolewe, wapone, awe na amani, awe na furaha, afunguke, afanikiwe. Inanena mema. Asafiri, aanze biashara, apate faida. Inanena mema, inazungumza. Damu ya Yesu ina sauti, inanena mazuri. Ndio maana unaona Yesu anakwenda kwa Pilato. Lengo ili damu itoke, pawe na mkataba kati ya wewe na Mungu. Yesu anakwenda kwa Pilato. Anafika pale anaambiwa lala chini. Yesu hana kosa, lakini ilibidi damu itoke. Wanaanza kumpiga mijeredi. Mijeredi hiyo Yesu alipigwa mara 13. Alipigwa mara 13. Mapigo 40 kasoro moja. Mara 13. Sikiliza vizuri. 13 times. Lakini ule mjeredi aliyokuwa anapigwa Yesu una matawi matatu.
Ndio maana ukiusoma mjeledi haujaitwa viboko, unaitwa whips. Ni whip ambavyo ni mjelede wa ngozi lakini umetengenezewa wembe kwa mbele. Maana yake ukipigwa mara moja, pyup, ule wembe unashika kwenye mwili, halafu akinyanyua pyup, anaondoka na nyama. Kiboko kimoja lakini kimechana sehemu tatu. Ndiyo maana Paulo anasema kwa Waebrania nalipigwa 40 kasoro moja. 40 kasoro moja maana yake unapigwa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha mpaka 13. Maana yake anapoondoa anakuwa ameondoa nyama sehemu 13 tofauti, lakini ukipa hesabu panakuwa sehemu 39 pametoboka. Damu inatoka. Akaambiwa Yesu alale, akapigwa cha kwanza mpaka akapigwa mara 39. Ndiyo maana kwenye Isaya anasema kwa kupigwa kwake, unaelewa? Kwa kupigwa kwake sisi ni damu ya mkataba wa uponyaji. Hebu mpigie Bwana makofi. Ni damu, hapo ndio damu ya mkataba wa uponyaji inamwagika. Amepigwa pyap, kansa inaondoka, pyap, balaa inaondoka, pyap, mikosi inaondoka, pyap, figo ina pressure zinaondoka, kisukari zinaondoka. Ni mkataba wa damu ya uponyaji. Ninaamuru leo damu inenayo mema inene uzima kwa walio wagonjwa kwa jina la Yesu. Damu inenayo mema inene afya kwa walio wagonjwa kwa jina la Yesu. Unaona ni damu ya mkataba. Amepigwa nini? Ile damu ya uponyaji itokee. Ndiyo maana kwenye ile Isaya 53 anasema alichubuliwa kwa ajili yetu na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake, maana yake amepigwa, damu imetoka. Mkataba wa uponyaji. Uponyaji si maombi Bwana, nina mkataba na yeye, nina mkataba. Kuna damu maalum iliyomwagika kwa ajili ya uponyaji. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakubali kwa kupigwa kwake tumeponywa. Ni damu ya Yesu ya mkataba wa uzima, mkataba wa afya, mkataba hufi tena. Haitoshi, Yesu akatembea kidogo, alipofika pale kwenye bustani ya Kalvari, akalazwa chini, wakachukua mikono yake wakapiga msumari, pyup. Ina maana damu nyingine ikatoka tena. Kutoka kwenye mikono ya Yesu damu nyingine ikatoka, nayo ni damu ya mkataba. Mkataba gani? Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hata mkishika nyoka, hata mkishika nyoka haitawadhuru kabisa. Damu hiyo ina mkataba kwamba hata kama wakiweka sumu ndani ya mikono yako usiwe na wasiwasi, una mkataba na Mungu kwa jina la Yesu. Damu ya mikononi, mkataba. Akaenda kidogo, wakakusanya miguu yake wakapiga misumari, damu nyingine ikatoka miguuni, damu ya mkataba. Nini? Damu ya miguuni mwa Yesu inatupa mkataba. Mkataba gani? Hata kama nikikanyaga nyoka na nge havitanizuru kabisa, na kanyaga wachawi na waganga wa kienyeji na makafara yao, usiwe na wasiwasi, nina mkataba na Yesu wa damu yake. Wacha waloge, wacha watege dawa, na kanyaga kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mkataba wa damu, mkataba wa damu ya Yesu nini? Kanyaga chochote. Wametengeneza kibuyu, wameweka kwenye mlango, kanyaga. Wametengeneza hirizi, umekuta nje pana njiwa, mkanyage. Mchungaji, naona kuna kunguru, mkanyage. Mchungaji, naona kuna pembe, kanyaga. Mungu anashika mkataba wake. Wala usipige simu, wala usitafute simu ya mchungaji Gwajima wala ya Pastor Adriano. Una mkataba wa kukanyaga chochote cha kutoka kuzimu, cha kutoka kuzimu, cha kutoka kuzimu. Luka sura ya 10 na mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Nimewapa amri, sio maombi, ni amri ya kukanyaga nyoka na nge. Utamkanyaga nyoka na mwana simba, utawaseta kwa miguu yako, wakanyage kwa jina la Yesu. Ile damu iliyomwagika kwenye miguu ya Yesu ni mkataba wa kukanyaga kazi zote, mipango yote, wachawi wote, waganga wote, tunguli zote, uchawi wote, kanyaga, hawatakufanya lolote kwa jina la Yesu. Una mkataba na Bwana wa kuwakanyaga kanyaga, wakanyage kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Amen. Lakini haitoshi.
Naipenda hiyo damu ya mkataba iliyodondoka kwenye miguu ya Yesu. Kwa damu hiyo pia, kwa damu hiyo inaitwa damu ya miliki. Hebu sema damu ya mkataba wa miliki. Sema damu ya mkataba wa miliki. Maana yake ni nini? Mungu akamwambia Abrahamu, kila mahala utakapopakanyaga nimekupa. Kanyaga London utakuwa umepewa. Kanyaga Uingereza utakuwa umepewa. Kanyaga kwenye machimbo ya madini utakuwa umepewa. Kosa ni ufike tu, ukikanyaga mahala popote umepewa. Kanyaga utapewa kwa jina la Yesu. Kanyaga utapewa. Kanyaga dola utapewa. Kanyaga paundi utapewa. Kanyaga Marekani utapewa. Kanyaga dhahabu utapewa. Kanyaga utapewa. Kila utakapopakanyaga nimekupa. Wee! Mtu hana dola hapo ni kanyage dola. Mtu hana paundi hapo ni kanyage paundi. Kila utakapokanyaga umepewa. Unakanyaga mwenyewe alafu umesema nina mkataba na Bwana kutoka ndani ya damu iliyotoka kwenye miguu ya Yesu. Ni mkataba wa damu kwamba mimi nikikanyaga mahali nimepewa. Hakuna mtu aliye na hela hapa nikanyage kwanza. Hela zake nikanyage kwanza. Alafu kama hakuna mtu, usitafute mtu wa kutolea unabii. Utapoteza muda. Jitolee unabii mwenyewe. Mwambie mwenzako, Bwana una hela hapo nikanyage. Mwambie akupe pound, akupe dola hapo, akupe euro hapo, akupe shilingi pale. Alafu kanyage kanyage kidogo. Alafu useme Bwana asema sitapungukiwa pesa kwenye maisha yangu, maana kila nitakapokanyaga nimewapa. Ila usikanyage simu. Usikanyage simu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mkataba wa damu ya miguuni kwa Yesu, kila nitakapopakanyaga nimepewa. Ndiyo maana kutembea kwa mguu kuna maana yake kiroho. Unajua ukiwa ndani ya gari haukanyagi. Wewe nenda mahala popote. Siku moja ukiingia pale bungeni, pita pale hata kama hujakaribishwa, ingia tu angalau kanyage kanyage kidogo. Ukienda Ikulu kanyaga kanyaga kidogo. Ukienda kwenye benki kanyaga kanyaga kidogo. Ukienda kwenye biashara kanyaga kanyaga kidogo. Ndiyo maana ni muhimu kanyage Uingereza na Marekani, kanyaga kanyaga. Kuna mkataba wa miliki umepewa na Bwana. Kila mahala utakapokanyaga nime. Hebu simama, piga kelele useme nimepewa. Pigie Bwana kelele za shangwe, haleluya. Naomba ukae. Nimepewa. Wanabisha tu lakini nimepewa. Sijachukua tu lakini nimepewa. Haijadhihirika tu lakini nimepewa. Jamaa mmoja, mzungu mmoja, rafiki yangu, siku moja tulikuwa South Korea. Akasema, Pastor Gwajima, unajua mimi sina tiketi ya kurudi kwetu Ulaya. Nikamwambia, una matatizo gani? Akaniambia, naomba unipe hela kama unayo hapa. Nikamwambia shilingi ngapi? Akasema kama dola 100 hivi. Nikamuuliza ya nini? Akasema nataka niikanyage. Bila kumuuliza swali nikampa. Akaikanyaga akaikanyaga, halafu akasema, haya ndiyo anayesema Bwana, sitapungukiwa dola kwenye maisha yangu kuanzia leo hata milele kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo maana ya unabii. Usisubiri mtu akutabirie. Umeshaambiwa wewe mwenyewe, utakapokanyaga umepewa. Utakapokanyaga umepewa. Kanyaga pesa umepewa. Huu ni mkataba wa damu ya Yesu iliyoanguka kwenye miguu ya Yesu Kristo. Kila mahala nitakapokanyaga nimepewa. Tunataka kukanyaga Buguruni tutapewa. Tukikanyaga Tanga tutapewa. Tukikanyaga Temeke tutapewa. Tukikanyaga Mbagala tutapewa. Kila mahala ukikanyaga ume. Sio wachawi wao tu wana mikataba, na sisi tuna mikataba. Kwanza hata hivyo wachawi wana mikataba ya damu ya ng'ombe, ya damu ya mbuzi, ya damu ya watu, lakini sisi tuna mkataba wa damu ya mwana-kondoo kwamba tukikanyaga mahali tumepewa. Tuna mkataba wa Mungu mwenyewe kwamba tukikanyaga mahali tumepewa, tumepewa, tumepewa. Hebu nisikie sauti mtu anasema nimepewa jimbo la Kahama, nimepewa jimbo la Temeke, nimepewa Jimbo la Ubungo, nimepewa jimbo la Kawe, nimepewa jimbo la Kigamboni, nimepewa jimbo la Magomeni, nimepewa jimbo la Ulanga, nimepewa, nimepewa. Hebu kanyaga kwa imani useme nimepewa. Wee! Mwambie mwenzako, mwenzako nimepewa. Nimepewa, nimepewa, nimepewa. Mwambie nimepewa, nimepewa. Abrahamu alipoambiwa amepewa nchi, wale wenyeji wa nchi walikuwepo. Lakini Abrahamu hakuangalia eti wapo, eti jimbo hili na mwenyewe, eti nchi hii na mwenyewe, ukurugenzi huu na mwenyewe, eti biashara ina mwenyewe, benki hii na mwenyewe. Ukipewa umepewa. Kazi ya kuondoa wenyewe ni ya Mungu mwenyewe. Wewe lazima ukubali umepewa. Umepewa taifa la Tanzania, umepewa biashara, umepewa. Kazi ya kuondoa ni ya Mungu mwenyewe. Kazi yako ni kukubali nimepewa, nimepewa. Hebu nataka nisikie kelele, nimepewa. Hebu sema nimepewa. Na Mungu akikupa amekupa, akikupa amekupa. Kazi ya kuwatoa ni yake wewe mwenyewe. Hebu nisikie nimepewa. Wee! Damu ya mkataba, mkataba wa damu. Sio tu ishu ishu, ni mkataba. Na Mungu anaitwa ni Mungu ashikae mikataba. He is a covenant keeping God. Na baadaye nitakuonyesha wasimamizi wa mkataba. Tumewajua wasimamizi wa mkataba tu wa upande wa shetani. Na kwenye ufalme wapo wanaosimamia mikataba. Sasa Yesu akaenda tena mbele kidogo. Alipofika tena akavishwa taji ya miiba. Alipovaa taji ya miiba, wakapiga juu ya miiba na mwanzi. Kwa hiyo damu ikaanza kutoka usoni. Inatoka kichwani, damu ya kichwani hii inatoka. Inatoka kichwani. Hapo tayari ile damu ya kichwani ni mkataba wa damu. Yaani mkataba wa damu. Hebu sema mkataba wa damu. Sema mkataba wa damu. Huu mkataba unatokea kichwani. Unajua kichwa cha muhimu sana. Ndiyo maana Yesu alipokwenda kusulubiwa, pale aliposulubiwa panaitwa fuvu la kichwa. Aliposulubiwa Yesu panaitwa wapi? Rudia tena. Wengine hawajajua neno Kalvari. Kalvari maana yake ni fuvu la kichwa, au kwa jina jingine Golgotha, fuvu la kichwa, a scar of a man. Hapo ndipo msalaba wa Yesu ukaenda kuchomekwa kwenye fuvu la kichwa cha mtu. Maana yake msalaba uko kichwani kwa uhakika kabisa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo damu ya Yesu alipopigwa tayari damu ikaanza kutoka kwenye kichwa. Kichwani. Kwa nini kichwani? Kichwa ndicho kiungo pekee ambacho milango mitano ya fahamu inapatikana. Kichwa ndiyo kiungo pekee kwenye mwili, milango yote mitano inaweza kupatikana. Kwenye miguu unapatikana mlango mmoja tu wa kugusa, wa ngozi basi. Lakini kwenye kichwa unapata 5 senses. Unavitambua vitu kwa kuviona. Mlango wa kwanza ni kuona. Ng'ombe, hey, umemwona yule pale. Umetambua kwa kuona. Hey, ni paka, umemwona? Sijamuona, ila umesikia nyau, masikio, mlango wa pili. Amen. Una mkataba wa damu na Bwana wa kulindwa akili. Silogwi. Watume mapepo yao ya kichwani yanadunda. He, ndio maana Biblia inasema vaeni chapewa ya wokovu, helmet ya wokovu. Yaani ukiokoka tu umevaa chapewa ya pikipiki, helmet. Yesu yuko msalabani. Mkataba mwingine pale. Alipokuwa msalabani pale, nampenda Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi kwanza. Mpe Yesu makofi. Yesu yuko msalabani. Alipokuwa msalabani anatengeneza mikataba ya damu, mikataba. Yesu alikuwa msalabani pale akafa. Pip. Kwanza tangu saa 6 akiwa msalabani mpaka saa 9 akiwa msalabani, Biblia inasema na Tangu saa 6 mpaka saa 9 Yesu akiwa msalabani, Biblia inasema tetemeko kuu la nchi likatokea. Tetemeko la nchi likatokea msalabani. Alafu makaburi yakapasuka. Alafu miamba ikapasuka. Na nchi, dunia ikatikisika. Yuko msalabani tu hapo. Anakata roho. Anakata roho, makaburi yanafunguka. Ina maana msalaba wa Yesu una uwezo wa kufungua makaburi. Anakata roho, miamba inapasuka. Calvary inapasua miamba. Narudia, msalaba wa Yesu unapasua miamba kwa jina la Yesu. Yuko msalabani, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Maana yake msalaba wa Yesu unafungua mapazia. Msalaba wa Yesu unafungua mapazia. Fungua mapazia. Hivi kuna nini huko ndani wamenificha ficha? Msalaba wa Yesu. Ninaamuru mapazia yaliyozuia biashara yafunguke kwa jina la Yesu. Lakini baadaye Yesu akakata roho. Alipokata roho, tukio la ajabu likatendeka. Wakaja watu wakamwangalia, Bwana, jamaa keshakufa. Sasa tufanyeje? Wakasema, Bwana, yule mwizi mmoja aliye mkono wa kushoto hajafa, avunjwe miguu. Wakamkata miguu. Walikuwa na hasira na Yesu. Yesu alikuwa katikati. Wakavuka wakaenda kwa mwizi mwingine kwamba tutakuja wa mwisho ni huyu, tutammalizia kwa hasira zote. Hebu jaribu kuwaza, wamekata miguu huyu, wakaacha kwanza, wakaenda kwa yule mwingine wa katikati, wakakata miguu. Maana yake huyu tunamtoa kichwa. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Kwa sababu sheria ya Kiyahudi ilikuwa hairuhusu kufika saa 10 mtu hajafa. Yaani ukisulubishwa ifike saa 10 hujafa, unakatwa miguu ili damu itoke haraka haraka, ufe haraka. Yesu alishakata roho saa 9 zamani. Wale wezi wanahangaika kutoka roho, kutoka roho. Kama hujaokoka kutoka roho ni kazi. Jamani, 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 haitoki, imeng'ang'aniana ili maumivu yapate. Alipokwenda kwa Yesu, tikisa hivi, ashakufa jamaa. Wakajiuliza tufanyeje? Mmoja akachukua mkuki mrefu akapiga kwenye ubavu wake, piu! Biblia inasema maji na damu vikatoka. Hebu sema maji na damu vikatoka. Rudia tena, maji na damu vikatoka. Nani aliwahi kujiumiza afu yakatoka maji? Nani ambao uliwahi kujikwaa mahali yakatoka maji? Haipo hiyo kitu. Kwamba ulikuwa unatembea mahali afu kajigonga afu yakatoka maji, hiyo chupa nzima ya uhai. Ukiona hivyo unajua nimelogwa. Ukajikwaa pyup, afu ikatoka maji ukakinga robo ya kile kichupa cha uhai cha 100. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu damu ya binadamu ina vitu vikubwa viwili. Kuna vitu vingi ambavyo sitaki kuelezea. Cha kwanza ni zile cells. Cells. Cha pili kuna maji yanaitwa plasma. Haya kwa pamoja ndio yanatengeneza damu ya mtu. Kuna maji yanaitwa plasma na kuna cells, chembe hai. Cells ndio unaona mekundu mekundu, ule wekundu ule ni cell, ni chembe hai. Lakini ili damu iwe ikimiminika imechanganyikana na maji yanaitwa plasma, viko pamoja. Kwa hiyo damu inapotoka ndani yake kuna maji fulani fulani ambayo hayatoki peke yake. Isipokuwa tu mtu akifa, ukikata roho, cha kwanza zile cells zinajitenga na maji. Maji yanakuwa peke yake na cells zinakuwa peke yake. Ndio maana mtu akifa unaona anatoka maji puani. Ni uthibitisho kwamba ile plasma, maji yaliyo ndani ya damu yamejitenga na damu iko peke yake. Ukimwona mtu anatoka maji na anatoka na damu, ni uthibitisho wa kisayansi amefariki. Hebu sema amen. Kwa hiyo Yesu alipochoma mkuki, pyu, maji yakatoka na damu ikatoka, ni uthibitisho wa kisayansi kwamba amefariki. Ili baadaye ufufuo uje uwe halali. Maana kuna wengine wanasema hakufa msalabani, alizimia. Hakufa alizimia. Maana yake scientifically imethibitishwa Yesu alifariki. Kwa sababu plasma ilitoka peke yake na damu ikatoka peke yake. Ile damu iliyotoka msalabani mwa Yesu, ndiyo kwa damu hiyo tunashinda mauti. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Ni mkataba wa mauti.
Ni mkataba kwamba sitakufa bali nitaishi. Ni mkataba kwamba yeye aniaminie amepita mautini, ameingia uzimani. Mimi nina mkataba na Yesu kwamba sitakufa. Ile damu iliyomwagika kwenye ubavu wa Yesu, nimeshinda mauti. Hebu sema kwa jina la Yesu, nina mkataba wa kushinda mauti kwa damu ya Yesu. Wataloga mpaka watachoka. Wameshindwa kichwa, wanaanza kuloga figo. Figo inalia kururu, naendelea tu. Mara mapafu unasikia koro koro koro, naendelea tu. Jamaa mbona hafi? Mara mguu kiwa tena unasikia kokocho kokocho, naendelea tu. Mbona hafi? Sifi, na mkataba. Nina mkataba wa kutokufa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Unaona sasa Yesu alifanya mikataba kwa damu yake. Wachawi na wao vile vile sasa. Sikiliza vizuri. Wachawi sasa, waganga wa kienyeji nao wanachukua damu. Wanapochukua damu nao wanafanya mkataba wa magonjwa kwa damu yako mwenyewe. Ndio maana nikasema uhai wa Yesu uko ndani ya damu ya Yesu. Uhai wa mnyama uko ndani ya damu ya mnyama. Msile uhai pamoja, msinywe damu pamoja na uhai wake. Msile nyama pamoja na uhai wake, yani damu. Sasa sikiliza sasa, kuna mikataba ya kuvunja na kuna mikataba ya kusaini. Mikataba ya kusaini ni kwamba tutakapoomba utaanza kudai mikataba. Bwana Yesu, ulitoka damu kwenye miguu ili ni wakanyage kanyage, mbona hawajakanyagwa bado? Na hii ndiyo sababu watu wengine hawajajua sababu mojawapo ya Yesu kufufuka, kwamba Yesu ameweka mikataba ya damu. Akaanza mkataba wa damu Gethsemane, akaja mkataba wa damu wa kupona, akaja mkataba wa damu kwenye mikono, mkataba wa damu kwenye kichwa, mkataba wa damu wa mauti, alafu akafa. Amesaini mkataba. Sasa anapokufa watu watavunja mkataba, ikabidi afufuke kuja kusimamia mikataba. Ile mikataba yote naisimamia nikiwa hai. Alifufuka ili asimamie mkataba, ahakikishe wale niliopigwa kwa ajili yao wamepona, asitokee mtu akaharibu mkataba, wamepona kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru mikataba ya damu ya kishetani naivunja leo kwa jina la Yesu. Naomba kila mtu arelax, kaa vizuri, relax sasa. Kaa vizuri, relax sasa. Usiname name, kaa vizuri sasa. Issue inakuja hapo. Kwa hiyo ndani ya damu ndimo uhai wako upo. Kama uliwahi kuchanjwa chale kwa mganga wa kienyeji, uhai wako uko kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anaweza kuchezea kichwa, chezea ubongo. Na sikiliza vizuri, mashetani wanaitwa wasimamizi wa mikataba. Hebu sema wasimamizi wa mikataba. Na kuna ishara za mkataba. Kidogo labda niongee kidogo ishara ya mkataba. Agano linaposainiwa la kishetani, kuna ishara ya mkataba. Hebu tusome maandiko kidogo mawili matatu, alafu baadaye nataka kufanya jambo moja. Kuna ishara ambayo pakiwepo na mkataba, kuna ishara ya mkataba. Wanasheria ambao mko hapa mnajua mtu anaposaini mkataba kuna makaratasi, na wakili anayeshuhudia kiapo anapiga muhuri wake pale. Ishara ya mkataba uko on. Yaani akisaini wakili na nyie mkasaini hapo kapigwa mihuri pale, tayari ni issue hapo. Ishara ya mkataba. Unaona kwa mfano Mwanzo sura ya 9 mstari wa 11. Mungu anatengeneza mkataba na mtu na anamwambia hii ndiyo ishara ya mkataba. Mungu anatengeneza mkataba na mtu kwenye Mwanzo 9 mstari wa 11 na anamwambia hii ndiyo ishara ya mkataba. Mwanzo 9 mstari wa 11. Na agano langu, yani mkataba wangu, na mkataba wangu nitauthibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuharibu nchi. Mungu anasema, Bwana sikilizeni, watu hawatakufa kwa maji tena. Ndiyo maana mimi nakuwa nakwambia, ukiona mahali watu wamekufa maji, tulijifunza kuna malaika wa maji. Mungu anasaini mkataba kabisa, anasema mimi naweka mkataba kuanzia leo watu hawatakufa kwa maji tena. Anasema Mungu. Mstari wa 12, Mungu akasema hii ndiyo ishara. Mstari wa 12 akasema hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kiumbe kilichoko hai pamoja na vizazi vyote. Mstari wa 13, mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ishara ya agano kati yangu na nchi. Pigie Bwana makofi. Mungu anaandika mkataba na Nuhu. Ameangamiza dunia yote kwa mafuriko, watu wakafa. Mungu alipotoka akamwambia Nuhu, tufanye mkataba. Kuanzia leo mimi naweka mkataba, sitawaangamiza watu kwa maji tena. Ukiona wameangamia kwa maji sio mimi. Unanisikia eh? Mungu anasema sitawaangamiza watu kwa mafuriko tena. Ukiona mafuriko watu wamekufa, wamekufa maji, sio mimi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mimi na vizazi vyangu na watakaozaliwa baada yangu, hakuna atakayekufa kwa maji kwa aina yoyote kwa jina la Yesu. Pige Bwana makofi kwa sababu hiyo. Mungu anasema mimi na kizazi changu, na akasema naweka ishara ya agano, mtaona upinde wa mvua. Ndiyo maana huwa unaona kama mvua kubwa ikitaka kunyesha, unaona upinde wa mvua pale. Mimi kila nikiona upinde wa mvua nacheka, nasema Mungu amekumbuka agano lake. Yaani wewe ukiona mvua kubwa, wingu linataka kuja, utaona kimekaa pale upinde wa mvua, ni ishara ya agano. Kila ukiona upinde wa mvua mwambie Bwana asante. Hafi mtu kwa maji hapa, hafi mtu kwa mafuriko hapa, hafi mtu kwa mvua hapa, wala radi ya kichawi hainipigi kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako sasa kwamba agano lina ishara. Mwambie mkataba una ishara. Rudia tena, mkataba una ishara. Ndiyo maana ukienda kwa mganga wa kienyeji anataka mkataba wa kizazi chako na wao, anakuwekea ishara ya chale. Ishara ya chale, chale kwenye mwili, ili mashetani wanapoziona chale ulizonazo wanasema huyu ni wetu. So unaona hapa, huyu ni wetu. There is no problem. Ana ishara ya maagano yetu. Unaelewa eh? Ndiyo maana mganga wa kienyeji, unaweza kujiuliza kwani nguvu za uchawi mpaka zikae kwenye chale? Nguvu za uchawi haziko kwenye chale. Yale mashetani yameambiwa ishara. Kuna wengine wanachanja chale 3 usoni, wengine chale 2, wengine chale 1. Yameambiwa mtakapomwona huyu na chale 8 ni ishara kwamba anatakiwa kuuawa. Ishara za maagano ya kichawi. Wewe sasa hivi hapo ulipo umebeba michale yako hapo. Mwangalie jirani yako, mwambie unazo ishara. Ni ishara ya mikataba. Naona ndio nakwambia ukae vizuri. Si unaona ulivyokaa vizuri sasa? Chale hizo ishara ya mkataba. Kwamba unajua watu hawajajiuliza kwamba inakuwaje mganga wa kienyeji akuchanje chale. Chale hizo hazina nguvu. Nyuma ya zile chale yako mashetani yanatembelea kwamba ukimwona na chale ni wetu. Ni ishara ya mkataba wa damu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo mashetani wanaosimamia agano la damu ya chale, kuanzia leo nazifuta chale zote katika mwili wangu kwa jina la Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu. Hebu futa kwa damu ya Yesu, futa chale, futa ishara ya agano la kichawi, futa ishara ya agano la kuharibu mimba, futa ishara ya agano la kushindwa, futa kwa jina la Yesu. Hebu sema nafuta. Ina maana chale hizo ni ishara ya agano ya damu, agano la kufa, agano la damu, agano la magonjwa, agano la balaa, agano la mikosi. Nafuta chale zote kwenye kichwa, nafuta chale zote kwenye miguu, nafuta chale zote kwenye kifua, nafuta chale zote kwenye tumbo, nafuta chale zote kwenye miguu. Futa chale, hebu futa kwa jina la Yesu, futa. Amen. Utakoma.
Kwa nini? Kwa nini huyu anapiga kelele? Kulikuwa na mashetani ambao hawajui huyu alilogwa wapi. Wanaangalia tu chale anazo. Chale anazo. Anazo. Ameokoka ndio, roho yake ina Yesu, lakini kwenye mwili wake chale zipo. Je, ameokoka kweli, anapiga majeshi, lakini chale zipo. Magonjwa yanatokea. Leo mashetani wanasikitika, maana chale zinafutwa leo kwa jina la Yesu. Nazifuta chale kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu ninazifuta agano chale zote kwa damu ya Yesu. Ninaongea na jini. Jini, hakuna chale zako tena, hakuna alama zako tena, hakuna chale zako tena. Mzimu, hakuna chale zako tena. Huyo sio wa magonjwa tena, huyo sio wa kuko, huyo ni wa kuolewa sasa. Atafunga ndoa, atazaa watoto, hana chale tena. Hiyo ni alama ya agano la kichawi. Wakikosa alama wanaenda zao. Alama ya pili, hirizi. Ndiyo maana kwenye Biblia imeandikwa wazi, usichanje chale. Imeandikwa usichanje chale katika nyama ya mwili wako, kwa sababu ni alama ya agano. Cha pili ni hirizi. Utaona imeandikwa kwenye Ezekieli kwamba mimi mnatumia hirizi kuwinda roho za watu wangu. Hirizi. Hujawahi kujiuliza ukifungua ndani ya hirizi kuna nini? Utakuta nywele, utakuta kucha, utakuta kinyesi cha watu, kinyesi cha mifugo, utakuta vitu vyeusi. Unajiuliza, kwani hivi ndio dawa? Wewe unafikiri chale ile hirizi ndio dawa? Hapana, hiyo hirizi ni alama. Unajua? Hebu sema amen. Sikiliza. Ukitaka mende waje hapa, weka maboksi na makaratasi na uchafu uchafu. Kesho yake watakuja bila kuwapa invitation letter. Yaani wale mende huandiki barua ya kuwakaribisha. Weka maboksi na uchafu uchafu hapa na nini, wapo. Kwa nini? Ndivyo sheria ya dunia iko hivyo. Ukitaka sisimizi waje, weka sukari hapa. Weka sukari hapa na kimajimaji. Baada ya dakika chache unaona sisimizi wapo hapa. Wametoka wapi hujui, lakini ndio wako hapo. Unashangaa sisimizi wapo. Ukitaka nyuki waje, weka asali hapa. Ukiweka asali dakika chache utaona nyuki wanaanza kuja. Ukitaka inzi waje, weka kinyesi hapa. Hapo. Hawatajua ni madhabahu. Wanakwenda pale. Nini ndio ilivyo? Na hirizi ziko hivyo. Unapotengenezewa hirizi, aina fulani ya hirizi inaita mashetani ya aina fulani. Ndio maana unaona kahirizi kale, unaona ni kaalama kama shetani. Kuna mwingine anakuja kanisani anako dondosha uache pale pale. Baada ya ibada tutaokota. Mashetani wa aina fulani wanaona alama hiyo ya hirizi. Unaweza kutengenezewa hirizi kama shanga, ni hirizi. Hirizi kama talasimu, ni hirizi. Mashetani wanaona hirizi hiyo, wanakufuata, ni alama ya agano lao. Namba 3, pete za bahati ni alama ya agano na mashetani. Pete za bahati. Unakwenda mahali fulani unaambiwa pete hii ina bahati. Weka madini, si lodlight, leta sijui aquamarine, ni bahati. Ni alama za mashetani. Ndio maana unawaona watu wanaomtumikia shetani, unamkuta na lipete likubwa mahali fulani, pete kubwa. Ukiwa unaongea naye anakuwa anakuangalizia wewe. Mimi nilikuwa naongea siku moja na mtu mmoja ambaye ni mkubwa sana, siwezi kumtaja. Naongea naye anaanza kuliangalizia kwangu, namwambia umechemsha, halifanyi kitu hapa, kwa sababu pete lile ni jicho la shetani. Anaanza kukuangalizia wewe akiwa anaongea, unajua bwana, anaweka hapa, unajua bwana, kama mambo yalivyo, anaweka hapa ili pete likuangalie. Mapete ya kichawi. Usio unanunua tu unaweka fyup, ni maagano ya kichawi. Linapendeza, unaona kubwa ni kidogo, afu unaona linapendeza yani. Maagano. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninavunja maagano ya kichawi kwa jina la Yesu. Cha nne, michoro katika mwili, tattoo. Tattoo. Biblia inasema do not make tattoo on your body.
Usifanye tena, Biblia inasema tattoo, usifanye michoro katika mwili wako. Sasa ishu wenye michoro mtafanyaje? Mwingine amechorwa mshale, mwingine amechorwa mjusi kwenye bega. Hiyo ni alama ya agano. Mashetani wanapokuangalia wanaona huyu ana alama yetu huyu. Lazima uwe na matatizo mahali. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninafuta alama za maagano ya kichawi kwa jina la Yesu. Namba 6, namba 5, kunyoa nywele msibani. Ni agano, ni maagano. Ni agano, yani agano la kishetani wanaweka ishara yake. Utakayemwona amenyoa nywele ndiyo yule. Biblia inasema usinyoe nywele kwa ajili ya wafu. You don't. Usinyoe nywele kwa ajili ya wafu. Niliwahi kukufundisha nikasema utamaduni wa kunyoa nywele umeanzia Mesopotamia. Wayahudi na watu wa Mesopotamia kule Shinari walikuwa wananyoa nywele. Nikafundisha hapo immigration ya watu walivyohama watu. Ndio maana ukiangalia kwa mfano, angalia kwenye historia ya kawaida. Kuna kabila Tanzania inaitwa wa Iraq. Wa Iraq. Wa Iraq. Ukiangalia wa Iraq wale, the origin of the Iraq. Wa Iraq wale imeandikwa wanatoka Mesopotamia. Kwenye historia ya kawaida Mesopotamia ni Iraq ya leo. Wametoka kupita Somaliland, wamekuja hao mpaka Mbulu. Ndio maana watu wa Mbulu wale, Mbulu yule, Mnyarwanda yule, Mtusi yule, Muitria yule, Muethiopia yule ni familia moja. Samahani kwa Mbulu walio hapa. Lakini nimejaribu kupiga historia, ni familia moja. Yaani Wasomali wale, si unaona Wambulu kama Wasomali? Sisi Wambulu kama Wasomali, unamuona Msomali yule, Mbulu yule, unamuona Mnyarwanda yule, Mtusi, unamuona Mweritria yule, unamuona Mwethiopia yule, wote wale asili yao ni Mesopotamia, wana damu ya Kiyahudi ndani yao. Ndio maana unaona hata lugha yao sio kama yetu, wanaongelea kwenye koo. Tofauti kabisa, lugha yao ni tofauti kwa sababu asili yao ni Mesopotamia. Na kule ndio mila ya kunyoa nywele ilikuwa kwa Wayahudi, kwa Mesopotamia. Maana yake mtu akifariki unakata nywele, unasema hivi, unapokata nywele unasema kama vile wewe ulivyokwenda kule ulikokwenda na mimi nitakufuata. Ndio maana unaona kwenye msiba humnyolei nywele mjomba. Wewe hutaki kumnyolea nywele, waambie hanyoi mtu hapa. Labda kama inawaudhu nivae kofia, hanyoi mtu. Maana yake ukinyoa nywele, kama mjomba alikufa kwa kansa, na wewe utakufa kwa kansa. Kama alikufa kwa pressure, utakufa kwa pressure. Unamfuata alikokwenda. Ni agano. Ni ishara ya agano la kifo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Navunja maagano yote kwa jina la Yesu. Agano la sita, kutunza kitovu. Kutunza kitovu. Kuna wanafamilia ambao wanatunza vitovu. Na sasa hivi duniani wameanza umbilical cord, the bank of umbilical cord. Somo utaona kuna benki ya vitovu imeanza. Benki kabisa ya vitovu. Soma. Soma the bank of umbilical cord. Kasome popote pale, the bank of umbilical cord, yani benki kuu ya vitovu duniani. Wameanza benki. Sio dunia ni ya kiroho, benki ya vitovu. Wamesema kuna vitu vinaitwa stem cells. Stem cells kwamba zile cell mama zinapatikana kwenye kitovu. Maana yake ukipata kitovu cha mtu ukakitunza, yule mtu akiugua kwa mfano figo, mnachukua kipande